Waziri wa Kilimo na mdau muhimu kwa hiyo wa korosho. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tarehe 23 mwezi wa 4 2021 tulifanya kikao cha wadau wa korosho, baadhi ya wadau wa korosho tulifanyia jijini Dodoma. Kikao hiki hakikuwa kikao cha maamuzi, lakini kilikuwa ni kikao cha kuanza kuangalia changamoto zilizopo katika sekta hii ya korosho kwa minajili ya kujaribu kufanya utatuzi. Tumeendelea kufanya vikao kadhaa na nakushukuru sana wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba baada ya kufuatilia jitihada ambazo tunazifanya uliagiza wizara iandae mkutano huu mkubwa zaidi wa wadau wote wa korosho ili kwa pamoja tukae tujadiliane na kuangalia namna ya kuhakikisha kwamba tuna mafanikio makubwa zaidi katika sekta hii ya korosho, na ulikubali wewe mwenyewe kuja hapa kukifungua kikao hiki na kukiendesha. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kikao hiki ni mwendelezo wa aina hii ya vikao ambao umekuwa ukivifanya nchi nzima kwa mazao mbalimbali. Leo uko huku Lindi nyumbani na ni mbunge wa Lindi, lakini umefanya vikao kama hivi kwenye zao la pamba, umefanya kwenye zao la mkonge, umefanya kwenye zao la chai, umefanya kwenye zao la michikichi na kadhalika. Na kama unavyofahamu, umeagiza tukuandalie vile vile kikao kingine kama hiki kwa ajili ya wadau wa zao la alizeti, kwa sababu umekusudia tuunganishe nguvu kuhakikisha kwamba tunazalisha mazao yote yanayotoa mafuta ya kula ili tuweze kuondokana na nakisi ya mafuta ya kula ambayo tunayo, na hasa changamoto hii ya sasa hivi ya ongezeko la bei ya mafuta ya kula ambayo ni changamoto kwa walaji, lakini kwenye kilimo ni fursa ya kuongeza uzalishaji, kuwaongezea wakulima wetu kipato na kujitosheleza kwa chakula. Na kama unavyofahamu Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa agizo lako mkutano huo utafanyika tarehe 13 mwezi wa 6 mjini Singida kwa wadau wote wa alizeti. Kadhalika Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeagiza tufanye kikao kama hiki kwa wadau wote wa zao la zabibu Dodoma kwa tarehe ambayo utatupangia, lakini umesema ifanyike mapema iwezekanavyo kwa ajili ya kuendeleza zao la zabibu hapa nchini, tuweze kuhakikisha kwamba wakulima wananufaika na nchi kwa ujumla inanufaika nalo. Kwa kikao hiki ni sehemu tu ya mkakati wako Mheshimiwa Waziri Mkuu wa kuangalia mazao yote na kusaidiana na wizara yetu na serikali kwa ujumla kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto zinazotukabili. Wadau waliokuja kwenye kikao hiki kama walivyotambulishwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ni pamoja na mawaziri, naibu mawaziri, wakuu wa mikoa, makatibu wakuu, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge, wadau ambao wamekuja kwa wingi na ukamilifu, viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya mikoa na wilaya, mamea na wenye viti wa halmashauri, wakurugenzi wa wizara na taasisi mbalimbali za serikali, wakurugenzi wa halmashauri, wakuu wa taasisi za sekta binafsi, taasisi za fedha. Tena naomba wasimame wote mnawakilisha taasisi za fedha pamoja na pasi. Tuwapigieni makofi. Asanteni sana kwa kuja. Hawa nao ni wadau Mheshimiwa Waziri Mkuu, na hapo upendeleo maalum, asanteni sana kwa sababu kumekuwa na utaratibu ambao unatuwezesha sasa hivi kuagiza pembejeo na kuzigawa kwa utaratibu wa mabenki hao kuingia mkataba na sisi kama ambavyo unafahamu. Na wamefanya hivyo na tuna uhakika tutakwenda vizuri. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana, na Mheshimiwa Waziri Mkuu anafanya hivyo kwa mazao mbalimbali. Watafanya hivyo kwenye pamba na mazao mengine kuhakikisha kwamba pembejeo zinapatikana kwa wakati. Wadau wetu wengine ni vyama vikuu vya ushirika ambao wako hapa. Tunao wakulima, umoja wa wanunuzi wa korosho, umoja wa wabanguaji wakubwa na wadogo, wasambazaji wa pembejeo na viongozi wengine mbalimbali ambao wamekuja katika kikao hiki cha wadau. Mheshimiwa Waziri Mkuu, lengo la vikao hivi ni kutafuta changamoto, ni kutatua changamoto na kujenga mazingira ya kuongeza tija ili kunufaisha wakulima na kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuchukue mfano kidogo wa korosho kuangalia umuhimu wa tija. Kwa sasa hivi kwenye zao la korosho, mti mmoja wa korosho unatupa wastani wa kilo 10 mpaka kilo 15 za korosho. Na kwa tija hii ya mti mmoja mmoja, sasa hivi kwa msimu ulioisha tumepata shilingi bilioni 279.8 kwa mwaka. Hiyo ndio tija yetu sasa hivi, kilo 10 mpaka kilo 15. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, wataalamu wanatuambia kwamba tukifanya kilimo bora Tukitumia pembejeo kikamilifu na kwa mfumo sahihi, mti mmoja unaweza ukatoa kilo 35 za korosho. Kwa tunatoka kwenye kilo 10, 15 mpaka kilo 35 za korosho. Hilo ni ongezeko kubwa sana la tija ambalo bado hatujalifikia kwa sababu ya changamoto mbalimbali ambazo mkutano huu unakusudia vile vile kujadili na kujaribu kuzitatua. Kama tungeweza kuongeza tija kwenye uzalishaji wa korosho kwa miti hii tulionayo na kufanya mabadiliko kidogo kwa baadhi ya miti, tungeweza kuongeza mapato ya korosho kutoka bilioni 279.8 ambazo ndio tunazipata sasa hivi mpaka kufikia shilingi trilioni 1.971 kwa mwaka. Kwa wakati tunazungumza kuongeza maeneo ya kulima korosho, kuna kazi kubwa sana ya kuongeza uzalishaji wa korosho kwenye maeneo yale ambayo tayari tunazalisha korosho. Na tutafikia huko tu endapo tutafanya kilimo bora na endapo tutatumia pembejeo kikamilifu na kwa njia sahihi kulingana na maelekezo ya wataalamu. Kwa hiyo kazi kubwa tulionayo mbele yetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye zao la korosho na mazao mengine yote ni kuongeza tija. Na tunatambua tija sasa hivi ndio changamoto kubwa kwenye kilimo ambayo tusipoweza kupambana nayo tutashindwa hata kupambana na masoko. Kwa sababu tunaenda kuuza, kwa mfano, na mfano ambao tunautumia sana kwenye pamba, kwamba kwenye pamba ekari moja tunapata kilo 200 mpaka 250 kwa ekari moja. West Africa kuna nchi zinapata kilo 1000 na wote tunashindana kwenye soko hilo hilo la dunia. Na swala muhimu sana, Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na mambo mengine wataalamu wanatuambia ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaongeza tija ni kuhakikisha kwamba tunapata pembejeo sahihi kwa wakati na tunazitumia kikamilifu. Katika hatua hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumegawa mabomba ya kupuliza viuatilifu na tunakusudia kugawa kwa AMCOS zote kuhakikisha kwamba tunatumia viuatilifu vizuri. Katika wasilisho litakaloletwa na bodi yetu ya korosho, tutaona jinsi ambavyo matumizi ya pembejeo yanaendana hatua kwa hatua na wingi wa uzalishaji wa pembejeo. Na hivyo kwa hakika, Mheshimiwa Waziri Mkuu na wadau wote, swala kubwa mbele yetu la sasa hivi ni namna ya kupata na kutumia pembejeo hizi kuhakikisha kwamba wakulima wote wanazitumia vizuri ili tuongeze uzalishaji kwa msimu unaokuja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.